Onyango ni maji ya jioni. Yaani hata kama mashabiki wa kimind, lakini hilo nalizungumza wazi. Onyango ni maji ya jioni na nilishaliweka wazi toka mechi za ligi kuu. Ile mechi na KMC Simba anashinda 3-1, nilikuja redio nikamwambia watu Inonga ana makosa mengi sana, lakini watu kwa kipindi kile hawakuwa na jicho la kuweza kuona hicho kitu ambacho nimekuwa nakizungumza, lakini this time wanaona wote.
Namna ambavyo klabu nyingine ama mtani Simba, namna ambavyo ameondoka kwenye mashindano ya vilabu bingwa barani Afrika kwenye hatua ya robo fainali, mechi ambayo naamini asilimia kubwa ya Watanzania, mashabiki wa Simba, wanachama na wahafidhina waliamini Simba ingeenda kudhalilika pale katika jiji la Casablanca wakati akirudiana na bingwa mtetezi Wydad Casablanca. Hans, ulitazama ule mchezo, naamini namna ambavyo Simba walitoka ilikuwa ni kwenye ile picha ambayo ulifikiria na kudhani.
Nadhani kama unafuatilia vizuri peji yangu na Ya, kama unafuatilia vizuri siku 7 kabla ya huo mchezo nishaweka maoni yangu.
Anafuatilia vizuri.
Nisema mimi ni miongoni mwa wale ambao hawaamini Simba atakwenda kupoteza kwa idadi kubwa sana ya magoli. Anaweza akafungwa kama timu nyingine. Lakini niliwatahadharisha watu kwamba hii Simba Robertinho imebadilika sana. Wana discipline sana wakati wa kujilinda. Na mwalimu wao amekuwa anabadilisha mifumo tofauti tofauti. Jinsi ambavyo alicheza na Yanga ni tofauti na ambavyo alicheza mechi ya kwanza na Wydad Casablanca. Mechi ya juzi pia tuliona anabadilika na kwenda kwenye 4-4-2 mid block. Watu wanategemea anakwenda kabisa kupaki basi nyuma na kaa low block. Lakini yeye alikuwa anakabia kuanzia katikati. Utamuona Saido Ntibazonkiza na Baleke ndio watu wa kwanza ambao walikuwa wanatengeneza mstari wa kwanza wa kupress na kutia pressure pale katikati. So wako na discipline kubwa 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 mno. So nilitegemea kwamba Simba wangeweza kuperform vizuri. Wangeweza kuperform vizuri. Hata kama wangefungwa, lakini wangeweza kuperform vizuri kwa sababu wamebadilika kwa siku za hivi karibuni. So kwangu mimi kutolewa ni makosa madogo madogo ambayo tumekuwa tunayabainisha siku hadi siku. Unategemea Simba ili kufanya vizuri kwenye ule mchezo walikuwa wanahitaji mtu kama Onyango awe kwenye siku zake bora. Lakini kwa bahati mbaya sana ali lose timing kwenye kumfanyia marking mfungaji Junior Sambou, Simba akafungwa goli kama lile. Kama unahitaji kwenda nusu fainali, hauhitaji makosa kama yale. Yaani hakuna room yoyote ya kufanya kosa lolote. Unatakiwa kuwa clever sana kwenye kujilinda na kushambulia. Pia kuna nafasi ambayo waliipata, nadhani ilikuwa ni nafasi ya wazi kwa Sadio Kanouté. Kuna mpira wa hewani ilibidi aunganishe kichwa, akakosa timing, wakapoteza ile nafasi. Kama Kanouté anafunga lile goli ilikuwa ni 1-1. Aggregate ingekuwa 2-1, Simba amepita. So nafasi waliopata hawakuweza kuitumia, na kwenye defense pia Onyango alifanya makosa na golikipa wakaruhusu goli. Kwa hiyo ni makosa madogo madogo ambayo yamewaangusha. Wanachohitaji sasa hivi ni kukaa chini kwenye uwanja wa mazoezi kuangalia ni wapi ambapo wamekosea na ni kitu gani ambacho wanahitaji ili kuweza kufika nusu fainali. Wanahitaji quality players, wanahitaji wachezaji wenye ubora zaidi. Umeona eh? Wakifanikiwa kupata hilo, wana uwezo wa kwenda nusu fainali au hata kuvuka zaidi, kwa sababu tayari wachezaji wanaonesha wako na njaa ya mafanikio, wako na experience sasa hivi hawaogopi. Zamani ulikuwa ukienda Uarabuni kucheza na hizi timu labda Wydad Casablanca, refa akiamua kitu wachezaji wote wanakubali. Lakini sasa hivi wachezaji wa Simba wako Uarabuni, refa anaamua kitu ambacho sio sahihi, akina Inonga wanakwenda kumfokea. Yaani wanafoka, wako very aggressive. Wanajua kila mbinu ambayo inaweza kuwafanya wao wasiwe wanyonge. Umeona eh? Hiyo inakuonesha kwamba wako na experience sasa hivi ya kucheza hizo mechi za ushindani. Wanachohitaji sasa hivi ni quality uwanjani. Wanahitaji center back ambaye atakuja kucheza na Inonga pale. Onyango ni maji ya jioni. Yaani hata kama mashabiki wa kimind, lakini hilo nalizungumza wazi. Onyango ni maji ya jioni na nilishaliweka wazi toka mechi za ligi kuu. Ile mechi na KMC Simba anashinda 3-1, nilikuja redio nikamwambia watu Inonga ana makosa mengi sana, lakini watu kwa kipindi kile hawakuwa na jicho la kuweza kuona hicho kitu ambacho nimekuwa nakizungumza. Lakini this time wanaona wote. Umeona? Kwa hiyo Simba wanahitaji quality players, wanahitaji kuboresha pembeni, katikati kwenye midfield wanahitaji kupata kiungo ambaye ni mbunifu, namba 8 box to box, lakini ambaye yuko more offensive, ana uwezo wa kubuni, kutengeneza nafasi. Wanahitaji pia mawinga, wanahitaji mshambuliaji mwingine ambaye atakuja kupartner na Baleke au kutoa changamoto kwa Baleke. So sasa hivi ndio issue kubwa sana kwenda sokoni kufanya vizuri.
Kuna nimemsikiza Faza Bwaduke akizungumza sehemu na chombo kimoja cha habari akasema Simba nzima mnaoiona hii, mchezaji aliyepiga pasi nyingi zaidi ni Clatous Chota Chama, lakini mchezaji namba 2 aliyepiga pasi nyingi ni Joash Onyango. Yeye aka declare kabisa kwamba hii inawezekana ikawa ni sababu mojawapo inamfanya kocha Robertinho aendelee kumtumia Joash Onyango kwenye eneo, kwa sababu ndio mtu pekee ambaye baada ya Chama yeye ndo anapiga pasi nyingi timu ikiwa inaondoka. Technical tumesema watu tumeona penalty mbili mechi mbili. Na mechi ya mwisho pia yeye goli linafungwa, umeniambia hapa alitakiwa mbugudhi kidogo tu yule striker apoteze balance mpira upae. Nataka uniambie sasa kwa minajili hiyo ya namba inavyombeba Joash Onyango, unaona kweli Simba itakwenda kufanya maamuzi ambayo wewe umewashauri kwamba ni wakati wa kutafuta mtu mwingine?
Unajua issue ni moja, yani makosa ya Onyango angekuwa ametokea mechi moja, wote tungekuwa tunafunika kombe. Lakini yani ni makosa ambayo ya mwendelezo, yani kuanzia kwenye ligi kuu kabla watu hawajagundua, Onyango alikuwa na makosa mengi sana. Moja kati ya kosa lake kubwa sana, ana delay, anachelewa kufanya maamuzi. Kama ulicheki mechi ya Wydad Casablanca, mechi ya kwanza hapa Taifa, Onyango alikuwa na mpira kweli, Simba wanatengeneza mashambulizi kutoka nyuma, anachelewa kufanya maamuzi, ajui apige pasi ndefu au ajui apige back pass kwenda kwa golikipa au Inonga. Walichokuwa nakifanya mabeki wa washambuliaji wa Wydad wanakuja wana intercept, mtu anamwekea mwili pale pale, anagadi mali, umeona eh? Kwa Simba wanakuwa wamepoteza possession. Kama wangekuwa clinical enough kwenye ile mechi Wydad, Onyango alifanya makosa mawili kipindi cha kwanza, Simba angeweza kuadhibiwa, lakini amekwenda kurudia yale makosa away dhidi ya Wydad, Simba wametolewa. Na sio mechi hiyo tu, hata mechi na Raja Casablanca ambao Simba wamefungwa away, Onyango alikuwa na makosa very very shaky, yani kwenye defense yuko shaky. Sina doubt na uwezo wake wa kupiga pasi, lakini sasa hivi inaonekana kama hayuko sawa kichwani, yani akili yake haifanyi kazi kwa kasi jinsi ambavyo inahitajika. Sasa kwenye level kama ile ya nusu fainali, hakuna room yoyote unaweza kuwa una delay kufanya maamuzi wenzio wakakuacha, yani lazima atakuadhibu. Unatakiwa kuwa na nidhamu. Ukiachana na uwezo wake wa kupiga pasi, lazima awe vizuri sana kwenye kujilinda, kuilinda timu. Uliona tukio Junior Sambo na mlinda mlango walirushiana maneno, inapigwa kona, Junior Sambo amezembea kumfanyia marking mchezaji wa Simba, golikipa anamlaumu kwa sababu anajua level kama ile hakuna nafasi yoyote ya kufanya kosa, yaani ukifanya kosa unaadhibiwa. Wakati huo Junior Sambo alikuwa ametoka kufunga goli, lakini alilaumiwa na golikipa kwa sababu golikipa aliona wewe unachokifanya sio sahihi. Na nakumbuka yule ni mshambuliaji, lakini alikuwa amerudi kwenye box kudefend mpira wa kona, akazembea kufanya marking, mlinda mlango alimfokea, wakawa wanarushiana maneno, umeona? So hata sisi kuzungumza kwamba Onyango ana makosa sio kama sio beki mzuri, ni beki mzuri lakini ambaye amejaa na makosa. Sasa kama kweli Simba wanataka kwenda nusu fainali CAF Champions League, wanahitaji center back mwingine ambaye anafanya vizuri defensively, anafanya vizuri kuanzisha mashambulizi. And technically Joshua Onyango sio mzuri kuliko Inonga. Yaani focal point ya kujenga mashambulizi kwa Simba iko Inonga kutoka nyuma. Yaani mguuni Inonga ndo mtu ambaye ni gifted kabisa. Onyango mara nyingi sana huwa anapiga pasi ndefu kwenye lile eneo yuko vizuri, lakini sasa amekuwa na makosa defensively, kitu ambacho hakivumiliki kiukweli.
Kinaigharimu Simba.
Kinaigharimu Simba ya.